Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii bwana, naona Karima Story na yeye kaweza kupata ile taarifa kwamba tarehe 30 Oktoba Diamond pamoja na Burna Boy watakuwa na show katika eneo moja la huko Marekani.
Okay. Karima Story ambavyo amkubali Mondi, amefurahia sana, anataka aone anguko la Diamond itakuwaje. Lakini watu tunasema kwamba huenda wote wakaja kuwa na watazamaji sawa, au mmoja akazidiwa, vyote vinawezekana, au Diamond akamkalisha au Diamond akakalishwa, yote inawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri tuone siku ikifika, inshallah Mwenyezi Mungu wote ni wageni, japokuwa huyu hapa na nyimbo zake zinasikilizwa na watu wa kule kwa sababu lugha anayotumia, lakini huyu hapa mwenzetu sababu tunatumia Kiswahili kiweze kufika mbali zaidi, inaweza idadi ya wasikilizaji ikawa ni hawezi kulingana na Burna Boy kwa sababu Burna Boy zinaingia moja kwa moja kichwani, watu wanaielewa ngoma, lakini ya Diamond inakuwa inachukua muda mrefu.
Kwa sababu wote ni show za ugenini.
Nilikuwa namsikiliza hata yule kale ka mdada ka Francia kale kwenye nyimbo za Diamond kwenye kipande cha Kiingereza ambako Diamond kaimba Kiingereza kana flow fresh. Kifika kwenye Kiswahili kana nyamanza. Tena kifika kwenye Kiingereza kana flow fresh. Kwenye Kiswahili kana nyamanza. Maana yake kana kuwa kale kamdada ka fresh.
Kale kadada ambako nikaposti kale. Wewe unakafuatiliaga sana kale.
Ya kale si unajua nataka nikachukue. Sasa ndio maana wanasema kwamba nyimbo za Kiingereza zinakuwa kwa wale ambao ni wasikilizaji. Unasikia na nyimbo yako, nyimbo ni kali, lakini sasa unakuwa vile kama vile inakuwa inachukua muda sana kukaa. Lakini labda ukienda bale Burna Boy kilomita wote wanakuwa nitikia mpaka mwanzo wanaimba na wewe. Lakini huku unaweza kuimba labda ukiimba labda ukasema wimbo nipige labda ukipiga ile Ananio Marry Me wataimba na wewe kwa sababu ni ya Kiingereza. Ukipiga labda ile Jerusalem ni nini inaitwa Haleluya. Na gani Haleluya, nimeshachanganya.
Yerusalemu. No, nishangae.
Haleluya ile wakakusikilia wakaimba na wewe sehemu ya Kiingereza, lakini Kiswahili wakazinda. Yote yanawezekana. Au tukaimba tu Kiswahili mwanzo mwisho, washazielewa ngoma zako, mambo ikawa ni burudani. Yote yanawezekana.
E bwana, hapa Karima Story bwana, baada ya kuja kupata hii taarifa, alafu watu wanasema kwamba Diamond bwana kwenye show ni moto mwingine, Burna Boy lazima atakaa. Karima Story akaja akasema jamani msifananishe show za kwenye arena na show za klabu,
Vitu vya tofauti.
vitu tofauti kabisa.
Show za kwenye arena na club. Kwa hiyo nani anaenda kufanya? Kwa hiyo moja hapa manake itakuwa ni arena, mwingine ni club. Au ana maana gani? Kwamba kuna huenda huyu akaenda kufanya kwenye arena, alafu mwingine akaenda kufanya kwenye club.
Huyu hapa mwingine Baba Levo akaja akasema Rambo on the way, subirini mtaona.
Muda sio mrefu anaenda kuokoa jahazi, anaenda kuokoa nchi kama anavyosema Baba Levo.
Sasa kwamba Korosho anaweza kufanya show za kwenye arena au viklabu. Kwamba eti msifananishe show za kwenye arena na klabu. Je, Harmonize? Karima Story aga ni shabiki wa Harmonize.
Anaweza. Yeye yuko kwenye katika nafasi gani, arena au club?
Sasa kwamba Baba Levo andaa michozi, sisi tutakusaidia kufunga mkwiji. Kwa sababu kwamba leo kwamba Baba Levo leo tungi wapi aisee? Kwa sababu kwamba Baba Levo at least umerekebisha Kiingereza chako, sio it's on the way. Huyu hapa mwingine sasa kwamba Rambo abuza labda. Sasa kwamba uharamia wote wanaenda kuangamizwa tarehe, kwamba uharamia wote unaenda kuangamizwa tarehe 30 Oktoba. Kwa sababu kwamba Diamond ni level nyingi wewe. Anasema kila muda unamjibu huyu. Karima Story, Baba Levo achana naye. Anasema we pia unajishushia sana brand yako kwa sababu ustahili kabisa kuwa karibu na Karima Story.
Kama Karima Story ni mdogo sana kuliko Baba Levo, inabidi Baba Levo alinde brand yake.
Sasa kwamba sasa brother, hivi hutumiaji akili? Sadara anapiga show za club. Baba Levo, Burna Boy anapiga show za arena. Wewe kunguru nini? Anasema hujui kusoma vizuri. Unajua kiingilio ni bei gani? Watu kwamba watu wa nini? Wa 7 billion. Sijui mara gani. Watu wa 7 billion, poleni.
7B.
Huyu mwingine anasema kwamba basi Korosho alivyokuwa hana akili atamtafuta Burna Boy kwenye show yake, alafu kesho yake aposti aonekane yeye amejaza show uwanja mzima.
Hivi atakuwa ameshamaliza. Tarehe 30 mwezi wa 10 atakuwa ameshamaliza.
Atakuwa tarehe 23.
Tarehe 23 mwezi wa 10, kwa hiyo atakuwa ameshamaliza na labda atakuwa kwenye harakati za kurudi, au kama atakuwa yuko kule atakuwa tu kule labda kishikaji tu hivyo, ameamua tu kusikilizia, lakini tour yake inaisha tarehe 23 mwezi wa 10, anarudi nyumbani.
Huyu mwingine anasema kwamba we mwenyewe ushakubali kutomfananisha Diamond pamoja na Burna Boy. Huyu mwingine anasema kwamba Mondi hajafika kwa Burna Boy, alifosi tu kulinganishwa naye. Akina Burna Boy, Wizkid, Davido wanajaza maarena au stadium Ulaya huko. Anasema yeye pamoja na hao ni vitu viwili tofauti.
Stadium kabisa.
Huyu hapa mwingine, huyu mwingine anasema kwamba, huyu mwingine anasema kwamba alafu umeona juzi Wizkid kafanya show Marekani, ilikuwa ni arena au?
Labda arena.
Bro, fuatilia mziki pia. Anasema penda vya kwenu.
Ya juzi ile ilikuwa sio kwenye arena ile ya Wizkid.
Anasema kwamba hakuna aliyesema ampendi Diamond, mimi nasema tu vile najua. Hata ukilinganisha wasanii wakubwa ulimwenguni, uhusiano wao na wale watu wa Nigeria uko juu sana kuliko uhusiano wetu na
Sawa, na sisi tunaelekea kule. Kwa hiyo inabidi tuwe proud.
swala ni kwamba hakuna mbuyu uliyeanza kukuwa mbuyu, ulianzia mchicha.
Hakuna Kalianza kama mchicha, baadaye ikaja kuwa likubwa.
Kama mchicha.
Kwa hiyo maana yake Diamond, kwanza mimi naamini kabisa wakitaka kujua kwamba Diamond ni fire, waje wawekewe stage. Kwa mfano ile ambayo stage ambayo sio ni Afro nini nini ile Afrobeat ambayo itakuwa inafanyika kule Ureno, si itakuwa mwezi Novemba, si bado ipo, si imeshakanseliwa, ambao kina Wizkid watakuwepo, kina Chris Brown, tuone Diamond ataamshaje, ndio tujue kwamba ukubwa wa Mondi upoje. Weka kwenye stage moja wasanii wote, tuone nani zaidi.
Huyu mwingine anasema kwamba pongeza kwa hatua aliyotusogeza, sio kuponda tu. Mondi ni mkubwa wewe, huwezi amini Karagabao kwa Afrika kawafunika wote. Kujaza inawezekana. Ulaya wamemzidi kwa Ulaya, ila yule jamaa mzee wa mipango huwa hakurupuki. Hiyo arena inakuja suni, tukaeni kwa kutulia, kila kitu kinawezekana.
Simba huyo.
Wapo mwingine anasema kwamba hawajielewi bado, wanataka kumfananisha Burna Boy na hiyo takataka Tandale. Hey! Anasema hiyo kwanza ni dhambi hata kwa Mungu. Mtu anapiga show arena watu 30,000. Huo uwanja kuna wasanii wa Marekani wakubwa tu na hawajawahi kujaza. Uje umfananishe na Diamond ambaye anapiga show za bar. Kwa sababu kwamba tuheshimiane bwana, muda mwingine yeye aendelee kupambana na Makonde basi. Japokuwa naye hamwezi.
Wanapiga show za kwenye bar, alafu jilinganishe na kina Burna Boy.
Hiyo ni hatari sana.